Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kila siku nasemanga hapa. Mi sijaona siku Mjaluo amefungua live ana discuss Mluhya. I don't know why. Sijui Wajaluo wameona hakuna kitu muhimu ya kudiscuss Waluhya au wana ignore au wataki au what is wrong. Lakini Waluhya utapata wana discuss Mjaluo, kitu yote kifanyika upande wa koza, nini upande wa niseme kitu imefanyika upande wa Mount Kenya, Mluhya atakuja kuleta hiyo narrative kudiscuss na Mjaluo au kucompare Mjaluo vile amefanya vitu na vile Kikuyu anafanya vitu. Hawezi kuja kucompare Mjaluo bila hao wanafanya kitu na Mjaluo anafanya kitu. Anaenda kucompare na kabila ingine. Sasa hii huyu jamaa hapa anacompare vitu viwili ambao ingiani. Anacompare siasa ambayo imefanyika Ol Kalou. Na anacompare na nini? Ile magunza ambao walitumwa hapo pale kwa siasa kwa Kisumu. Alafu tena unajua anacompare aje? Anacompare kitu ingine, anacompare by election ilifanyika Kasipul. Sasa sijui kama ODM ilishindwa, sijui ODM ilishinda. Sasa sijui anacompare aje. Ukitaka sikia pia na tena anacompare, si tumesoma kwa karatasi au tumesoma kwa shule na hatuna wisdom. Yaani Wakikuyu wako na wisdom. Huyu ni Mluhya sasa anatucompare. Anatucompare Mluhya. So yeye sijui jamii yake ameweka wapi. Anatuita sisi ni wajinga, yeye sijui kama jamii yake iko sawa. Nataka usikie pia ana compare, alafu mimi nitamuenda naye one by one. Msikizeni.
Hey, Luo Wajaluo, I hope mmeona vita za Wajaluo na Wakikuyu zinakuanga funny sana, and as I told you earlier, I'm not a Luo, either I'm not a Kikuyu.
Aya, sikiza bila ameanza ndio utajua mtu kaa ni mjinga ni mjinga. Na amesema hakuna haja tutukanane. Na wewe pia ukiitwa mjinga kubali, kwa sababu unaita watu mjinga. Anasema yeye si Mjaluo, yeye si Kikuyu. Right. Lakini nikiangalia sura yake, wewe ni Mluhya. Hata damu yako iko mix, wewe ni Mluhya Mjaluo, kwa sababu sura yako si Mluhya pure. Wewe ni Mluhya Mjaluo. Hakuna haja kudanganya. So, anasema yeye si Mjaluo, yeye si Kikuyu. Lakini anataka kuongea vita Mjaluo na Kikuyu. Je, hiyo vita utajua aje kama wewe si yao? Au bila unaona watu wanaongea, au bila unasikia kwa TV, au bila unasikia bila watu wanasema. Ndio sasa kitu nataka kuongea. Haya, tumsikize.
But these two communities have been fighting for long. I don't know what is the source of their battle. But to be specific, I will always remind you.
Kama hujui kitu watu wanapigana juu yake, usiingilie. Vita ambao hujui hufai kuingilia. Vita ambao hujui unafaa kujipuza nayo. Huwezi ingilia. Lakini sasa umeingilia, au sasa unataka kueleza bila unaona au bila unafikiria, wacha tusikize.
Luo brothers, let me remind you and sisters. Mnaweza mkashinda Wakikuyu na masomo ya kuenda kukaa kwa darasa na kuongea Kizungu na kukuwa maprofesa na kukuwa mainjinia na madokta, lakini Mkikuyu ujue alizaliwa na kitu inaitwa wisdom. Luo, you are knowledgeable but you are not wise. Let me tell you one thing. Yes.
Bro, wacha kumix vitu hapa bro. Umesema Wakikuyu wamezaliwa na wisdom. Umesema Wajaluo wako na masomo ya karatasi kwa shule lakini hawana wisdom. Kila mtu anazaliwa na wisdom yake. What is a wisdom according to you? A wisdom is a national knowledge ambao umepewa na Mwenyezi Mungu. Ni vile wewe unaona vitu unafikiria. Unaweza fikiria mature way au unaweza fikiria utoto way. Wisdom na wise ni vitu tofauti. Wisdom na wise ni vitu tofauti bro. Don't mix things here. Kama hujui kitu unaongea, ongea kitu ambao unaelewa. Kama unaongea juu ya uchungu, ongea juu ya uchungu. Kama unaongea tumekataa kusupport Sifuna, ongea juu ya hiyo. Kwa sababu saa hii wale Kikuyu ambao unasema iko na wisdom, wako wise, hao ndio walileta Ruto. Wakati walikuwa wanaleta Ruto na wakati wako wanachagua Ruto, hawakukuwa wisdom na hawakukuwa wise. Sasa hii ndio wanapinga Ruto, wako wise na wako wisdom. Bro, siasa si vile unafikiria. Siasa is about interest. Siasa si vile unaongea. Siasa ni vile mtu anajiona ana benefit wapi. Wacha tumsikie Ulisema mimi naenda nawe ban one by one.
You are bright. But when it comes now to critical thinking and logical thinking, there is where you draw the line. My point is very evident. My point is very evident. Mlikuwa na by election ya Kasipul ya ule Were mwenye alikuwa amekufa. Gava ikawapigisha chenga, ikawapigisha chenga. ODM, unajua sahii hakuna ODM. ODM ni UDA.
Don't mix things here, bro. Don't mix things. Kwa sababu hapo umekuja kuongea uchungu, hakuna kitu najua. Tulikuwa na by election ya Kasipul. Mimi nauliza ODM ilishinda, ODM ilishindwa? ODM ilishinda. Wewe ni Mluhya. Ulikuwa na by election pale Waluyani pale. Si UDA iliwachapa? Si Farouk Kibet ili wa challenge nyinyi? Hiyo nyinyi wao oni. Ya Kasipul unaona? Ndio nasemanga nyani haoni matako yake. Wewe ni nyani moja yao. Endelea.
So in short, that candidate kijana ya Were akachukua hiyo kiti na ni mtu wa UDA. Sasa
Point of correction. Paul, wewe ni mtu wa UDA au ni ODM? Alafu unatuambia we are not wise. We don't have wisdom. Wewe sasa uko wise, unatupea wise na wisdom. Mluhya, Mluhya, siasa hujui bro. Kwa mpole.
Tumetoka hapo saizi tuko na by election Ol Kalou, Nyandarua County. Last Sunday, Sifuna, Orengo and Babu, they had a meeting there in Kisumu.
Haya. Sasa hii nataka usikie sasa na compare by election imefanyika wapi? Huko Ol Kalou. Hiyo by election Ol Kalou ukicompare na by election ya Kasipul. Ingeisha hapo ningejua uko na wisdom, uko wise. Lakini sasa wewe una compare by election ambao umefanyika pale na una compare na meeting ya Sifuna ambayo ilikorogwa na magoons Kisumu. Kwa nini huja compare ile rally ya Nyandarua, ile ya nani? Huyu gavana anaitwa nani? Huyo gavana walivurugwa huko mpaka mmoja mmoja amepigwa risasi pia amekufa hapo. Kwa nini compare hiyo rally yake ilitolewa na magoons na hiyo mambo ya kanisa? So unatuambia you are wise. Sisi wenyewe tumesoma tuko wise. Mluhya ni Mluhya tu. Kweli Mluhya ni Mluhya. Alafu unatetea Wakikuyu badala ya kutetea Waluhya kwako. Badala ya kutetea region yako, wewe unaenda kutetea Wakikuyu. Si ungeongea juu ya Waluhya au ungeongea siasa ya Waluhya au ungeongea by election imefanyika Uluyani. Tuendelee.
And goons were armed and they were sponsored by the politician to go and attack them so that they cannot succeed in what they were doing or the meeting they were attending. In fact, they were not running a rally. They were just in attendance of the church, just like a usual person. Unfortunately, that incident happened. So they were given the bows and arrows. They were given the rungus and pangas to go and attack them. So, Luo brothers, hapo ndio penye tunaanzaga kuwadharaulia nyinyi.
Very good. Sasa unaanza kudharaulia Wajaluo kwa sababu walipewa arrows na arrow kwenda kwa attack watu wengine. Bro, kama uliingia siasa juzi, soma kwanza. Hata shule pia ukiingia, kama wewe ni mgeni, unaulizanga choo iko wapi? Unaonyeshwa choo iko wapi. Sawa? Shule ukiingia hivi unaulizwanga dining room iko wapi pale watu nakula. Wewe uliingia siasa juzi, so wacha tukupange. Kila mwanasiasa wowote hapa Kenya ako na goons. Na kazi ya goons ni kuleta rabsha rabsha kwa opponent wake au kuleta rabsha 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 kwa ule mtu hataki. Hiyo ndio kazi ya goons. Nyinyi hizi magoons haiko kwenyu huko Waluhya. Bungoma County inakontroliwa na governor au inakontroliwa na magoons? Before kuja lecture Wajaluo hapa. Nyinyi Waluhya si unapigana juu ya mashamba? Juu ya matanga si unapigana, hizo si magoons? Si unanyang'anyana mashamba, hiyo si magoons? Hatuendelee.
Akili yenu ni ya kudanganywa na zawadi ndogo ndogo. Nyinyi mnapewa marungu, mnapewa na mapanga, mwende mkapigane kwa street mkiuana. Wakikuyu Wanapelekewa magas, wanapelekewa stima inawekwa na wanasimamishwa, wanapewa pesa.
Yeah, umeongea vizuri sana. Sisi tunadanganywa na vitu ndogo ndogo, tunadanganywa na mshale, vitu ndogo ndogo ndio tunaenda kupigana wenyewe. So hiyo unaongea juu ya Wajaluo na wewe si Mjaluo. Wewe Mluhya ambao iko wise, wewe unadanganywa na vitu kubwa kubwa. Faruk alishinda aje election huko? Nyinyi ulipewa nini? Ulipewa mattress? Ulipewa gas? Ulipewa pesa? Uliletewa transformer? Nesha alishinda mtu wenyu? Alishinda akashinda? DCP MCA ambao huko huko Bungoma alishinda hakushinda? Na ukawacha chama yenyu, ukawacha chama zenyu. Ukweli ni uongo? Ile Wajaluo ndio unaona. Ya pili, kitu nakuletea hapa, kitu ingine. Umeongea vizuri. Wewe pia uko kwa hiyo group ya hiyo mambo ya one term. Wewe kama Mluhya, wewe umepewa nini? Wewe kama Mluhya umepewa nini kwa hiyo nini ya one term? Wakikuyu wako kwa one term, wamepewa gas, wamepewa mattress. Eh? Wewe kama Mluhya ulipewa gas, umepewa mattress. Mjaluo yuko kwa one term. Mjaluo yuko kwa two term. Na sisi tuko two term na wakali hatupei kitu. Nyinyi mko one term, umepewa kama Kikuyu. Kwa sababu unatetea Kikuyu, hutaki kutetea jamii yako. Mtu ambaye atetee jamii yake anatetea jamii nyingine. Si mjinga. Ulisema tutoe matusi, si utusi, si mjinga. Ni mtu iko wise. Ni mtu iko na wisdom. Tuendelee.
Kijana yenu mmoja Mjaluo, huyu Ouma, ameuliwa hapa juzi na PS Fikirini. Walipewa 10,000 wakiwa
Haya, tuendelee tumsikize.
60, vijana 60. Sasa hiyo ni kila mtu anapata shilingi 100. Imagine mko 60 mnapewa 10,000. Wakikuyu mtu mmoja anapewa mattress, anapewa gas na pesa juu yake.
Haya, umeongea vizuri sana. Bro, before ufungue mdomo uongee, na ulisema hakuna matusi, ni kuna kutoa, utoe wisdom na wise. Magunzi wa Waluhya wanapewanga pesa ngapi? Ende ulie magunzi Waluhya huko Waluyani wanapewa pesa ngapi? Na kuwa wise mtu wa kutetea jamii yake, si kuwa wise mtu wa kanyua jamii ingine na sifu jamii ingine, hata si jamii yako. Ukisifu Waluo wa Kikuyu watakupea nini? Kwa sababu sasa hii uko kwa chama moja, sasa hii uko kwa area moja unasema one term, so unamsifu. Ya pili, umesema wale magunzi walipewa pesa vibaya, wamepewa pesa kidogo. Si ndio maana hiyo vurugu ilitoka kakufa. Kwa sababu waliuliwa kwa sababu hiyo pesa walisikizana si hiyo. Pesa walisikizana si hivyo. Ni kama wewe umefanya kazi yako, ikuwe ni kazi mzuri, ikuwe ni kazi mbaya. Ukimaliza kazi unaruka upei pesa mnatakikana. Yeah, kitu ingine. Unasema wale walipewa shere wakauana huko. Ile marali zingine kwa nini unasema unatoa vurugu? Ya Wajaluo ndio naona nakuuma. Bro, Waluhya, kwani watu wa kujitetea jamii yenu? Kwani watu wa kujitetea watu wenyu? Si unasifu wa Kikuyu lakini jamii yenu hutaki kuwasifu. Unasifu wa Kikuyu unakanyaga Wajaluo. Itakusaidia na nini? Unasifu wa Kikuyu unakanyaga Wajaluo, unazitaka nini? Unajipendekeza kwao? Tuendelee.
Hao vijana 60 mnapewa 10,000 na mnapewa marungu na mapanga. Let's be honest, bila kutukana watu ama bila kuonea nani wajinga. So
Tukue honest, bila kutukana na bila kuita watu wajinga. Nani wajinga? Mtu anatetea jamii nyingine, atetee jamii yake. Yeye si mjinga. Mtu anaingia issue ya jamii wawili ambao si jamii yake. Yeye si mjinga.
I don't think mkiitwa wajinga ni kama mnatukana. I think ni ukweli, ni vile hiyo jina inauma, lakini it is true you guys. Mungu awasaidie
Yes, bila unasema kuitwa wajinga ni kitu uchungu sana, lakini ukweli sisi ni wajinga. Je, mimi naita wewe kama Mluhya, wewe si mjinga? Unatetea Kikuyu, utetee jamii yako. Wewe ni nani? Wewe ni wise? Wewe Kikuyu sahihi. Una kaswet Wajaluo, kitu wanafanya ni kitu mbaya. Nyinyi Waluhya vitu unafanya ni opposite na Wajaluo. Au vitu nyinyi unafanya ni uzuri kuliko ya Wajaluo. So katikati wewe na wale unasema wajinga, nani mjinga hapo? Katikati wewe na wale ambao unaita wako na wisdom, nani wako na wisdom? Katikati wewe na wale ambao unasifu, ni nani ako wise? Ndio maana nasema nyani haoni matako. Wewe huoni matako yako. Oh, wewe huoni jamii yako.
Sana. You need to change how you guys reason. Sasa mnaimba two term, two term, two term.
Na mko na shida. Mlima Mount Kenya, Wakikuyu wenye wanaimba one term, wako na barabara, wako na stima, au ndio investors in Nairobi wameinvest, they are rich.
Good. Tunaimba one term, one term. Sisi tunaimba two term, two term, tuko na shida. Wale wanaimba one term, one term hawana shida. Jiulize swali, kwa nini hawana shida? Na jiulize swali, kwa nini tuko na shida? Nyinyi unaimba one term, nyinyi Waluhya. Nyinyi hauna shida. Nyinyi Waluhya unaimba one term, nyinyi hauna shida, au nyinyi uko na shida? Nyinyi Waluhya unaimba one term, nyinyi pia uko na barabara? Hauna barabara. Si ndio? Kwa sababu gani? Ni viongozi wetu au ni viongozi wenyu? Wale wako na barabara kwa sababu ya viongozi wao au ni viongozi wenyu? Sasa nani ako wise hapa? Ni wewe ndio uko wise au ni wale wako wise? Kitu ambao unatetea wewe uiangalie. Wewe jamii yako kuna barabara. Jamii yako hawana shida. Sasa huyu Mluhya anaongea Mjaluo. Anasemanga nyani haoni matako. Waluhya wako na shida hata kuliko Wajaka. Nyinyi uko na barabara. Hauna shida. Haya, sikia vitu tena atakompea nayo. Ngojeni usikie.
Mnasoma na kizungu yenu, Mkikuyu anaenda anawaandika kwa kampuni yenu. Wewe ni manager lakini uko kwa kampuni ya Mkikuyu. Unasoma.
Haya, anasema Wajaluo anasoma na hiyo kizungu yao na hiyo masomo yao yote, anaenda kuandikwa na Kikuyu na hiyo kizungu yake na hiyo masomo yake yote. Yes. Kwa sababu gani? Hizo vitu yeye hajui. Anaandika mtu anajua. Wewe nyinyi Waluhya hujaandikwa na Kikuyu na hiyo kizungu yenyu, au hiyo Kiswahili chako unaongea. Hujaandikwa. So nyani haoni matako, anaona matako ya mwenzake. Tumsikize bado.
Wewe ni accountant unafanya kwa bank, unaenda unaandikwa kwa Equity, hiyo Equity ni ya Mkikuyu.
Unasikia the same same thing ifanyiki kwenyu kama Mluhya.
Unasoma vizuri, unanunua gari, unataka kuweka kwa sacco, sacco ni ya Mkikuyu.
Mluhya ako na sacco. Nyani haoni kundule, Mluhya ako na sacco. Sasa anatetea Kikuyu, atetei Mluhya. Nani ako wise?
So mkubali mkatae, Wakikuyu wanawashinda na kila kitu, kwa sababu mlikataa kutumia akili, mkasema mtabebwa na wanasiasa.
Haya, nikuulize, hatukubali tukutai, Wakikuyu wameshinda kila kitu. Ukweli ameshinda kila kitu. Nyinyi kama jamii wa Waluhya umewashinda na nini? Au nyinyi kama jamii wa Waluhya umeshinda Wajaluo na nini? Swali mimi nauliza hivyo kwa sababu hiyo chungu yote ni kwa sababu tumekataa kusupport Sifuna. Nyinyi hujabebwa na watu wa siasa? Nyinyi hujabebwa na watu wa siasa?
Mwache ujinga Wajaluo. Ol Kalou imewaonyesha mfano mzuri. Mlipewa uta na mishale, Ol Kalou wamepewa mazawadi nono nono, lakini bado baada hata ya kupewa hiyo walisema tutakula, lakini kwa ballot we shall make a wise decision. Saizi
So what's decision ya kupinga Ruto? According na Mluhya ni kupinga Ruto. Alafu what is the future kitu unapata kupinga Ruto? Yes. Sisi hatukukuwa by election yoyote una compare. Hizo vitu una compare by election na mshale ingiani. Kasipul tulideliver kwa ODM. Nyinyi Waluhya, wakati Farouk Kibet alikuja huko, hukupewa kitu yote na ulipigia UDA. UDA. Uone, ndio maana nasema nyani haoni matako. Nyinyi ulipigia UDA na ulikuwa na chama yetu hukumpigia. Sasa wewe kwa nini uongei kwa Waluhya? Mistake wanafanya. Ya Wajaluo ndio unaona. Wakikuyu walipigia DCP yao. Nyinyi Kakamega by election. So nyinyi ulipigia UDA alishinda. Farouk si aliwakoroga huko. Hiyo oni. Nyani haoni matako. We Mluhya, wacheni ujinga Waluhya, pigeni siasa.
Wamechagua kiongozi wao na walikula pesa, lakini Mjaluo akipewa 500, two term, two term, two term, two term na 500, bro, mia na hii economy yenyewe, mtu anakuibia trillions of money na anakuletea 500 shillings. Kwa nini?
Bro, nyinyi unapewanga pesa ngapi? Baraza, wale wanazungukanga nyinyi pale, si unapeanga nyinyi 200. Afadhali sisi tunapewa 500. Ndio maana nakwambia nyani haoni matako. Waluhya, tunajua kumbe nyinyi uko na wivu sana hata kuliko Kikuyu. Nyinyi uko na wivu kama shetani. Uko na wivu kama mchawi. Uko na wivu kama bibi ya pili. Uko na wivu kama mwanamke. Endelea.
Mmejifanya watoto wadogo, hamtaki ku grow up. It is a time you guys now start applying that school knowledge, academic knowledge to reason behind.
And wide.
So kukua mature au kukua learn up ni lazima sasa tupinge Ruto. According to you, according na wisdom yako, according na wasi yako, lazima tupinge Ruto. Hizi mabilioni unasema imeibiwa, haikuibiwa wakati wa Kenyatta. Hizi mabilioni ilikuwa imeibiwa, hawakujua Ruto atakuja kuiba. Bro, hii ni siasa, na siasa nyinyi unapiga Waluhya, unaweka personal ambayo itawasaidia. Siasa nyinyi Waluhya unapiga, hujui ni siasa about interest ambayo itawasaidia. Unanipata? We imbieni mambo ya Sifuna zenyu na keep watching viongozi wenyu, wacha kuingilia jamii zingine ambao hujui. Sasa una compare Wajaluo na Waluhya nini Wakikuyu, na hutaki compare Waluhya na Kikuyu, au hutaki compare Waluhya na Wajaluo. Sasa who is the worst here? Unatetea jamii ingine, jamii yako umewacha kwa giza.
Wacheni hiyo utoto, wacheni hiyo mchezo, wacheni hiyo chuki na headache. Kusema ati yeye walitupatia sijui ati wamalizie kenye walianzisha, sijui ati hao ndio walimchagua, mnataka mmalizie. No.
Wakati hao walikuwa wanapiga kura walisema tu the same same thing. Wakati hao pia walikuwa wanapiga kura walisema the same same thing. So sisi tukisema the same same thing, sisi ni wabaya? Sisi ni wabaya? Waluhya, pigeni siasa zenyu, wacheni na sisi. Umetu attack sana badala ya kuangalia siasa zenyu. Pigeni siasa zenyu. After 2027 kuna election nyingine tena itakuja 2032. Watu wajipange, wacha kuangalia tu sahihi. So mtu iko wazi ni mtu anapinga Ruto, yaani mtu mjinga ni mtu ana support Ruto. Boss, hatuwezi kuwa kwa league moja, lazima mwingine akuwe opponent. Yes, hatuwezi kuwa kwa league moja.
You guys, you need to be wise. Make a decision. Unajua nyinyi mnatumia feelings na grudges kwa kuvote.
Nyani haoni matako. Wewe ndio unatumia feelings na grudges. Kwa sababu gani? You are dressing Luos negatively way. You are supporting Kikuyu positively way. You are not dressing your tribe. Dress your tribe in a negative way or in positive way. You say here you are not a Luo, you are not a Kikuyu. Why you are you dressing a Luo in a negative way? Because of what? Feelings. Because of what? Chungu. Because of nini? Hasira. Because nini? Hawako na nyinyi sahi. Si hiyo ndio uko nayo?
Unasikia? You guys, you are not looking for the leader who is performing. Shauri yenu.
Ah, nyinyi kama Waluhya, leader gani ina perform? Sifuna ameperform nini? Sifuna ameperform nini? Sifuna ameperform nini? Nionyeshe kitu Sifuna ameperform. Sisi hatukuli maneno. Kuita magavana kuuliza maswali, hii isaidii wananchi. Hiyo ni part of kazi yake afanye, lakini ameperform nini kwa ground? Ameperform nini wananchi naweza sema ABCD Sifuna amefanya? Hata ameshindwa na Matiang'i. Hata ameshindwa na Kalonzo alijenga nini jela. Yeye ameperform nini? Nyani haoni matako. Basi sisi unasema tuchague maviongozi ambao ni perform. Sisi tunataka tu viongozi, tunaangalia chama. Nyinyi Waluhya, viongozi umechagua ina perform. Si ongea about viongozi wenyu Waluhya, kwa nini unaongea viongozi yetu Wajaluo? Ndio nasema nyani haoni matako.
Another tribe, it is a Luhya tribe. Pia Waluhya mwache ujinga. Let me address specifically this guy by the name Edwin Sifuna Watenya, the super senator of Nairobi, my county. Sifuna, you are my favorite politician.
Hiyo yote umedress Wajaluo, alafu wanaongea tu kitu kidogo juu ya kabila yako. Hiyo yote umeongea kabila zote, alafu unaongea tu kitu moja kuhusu kabila yako. Yaani umeongea tu wabaya huko kwa Jaluo yote, alafu kitu unaongea kwa Waluhya ni kitu kidogo tu. Kweli nyani haoni matako.